Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Natumaini uko buheri wa afya kabisa, ukiwa ni miongoni mwa wadau wa mwanzoni kabisa ambaye unafuatilia channel yetu ya Gen X Online TV, basi wakati wako ni huu. Sisi tunakuomba tu embu subscribe, like na kucomment ili mradi upate habari na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo na burudani pia. Natumaini kuna mengi labda umeyasikia juu ya uzinduzi wa timu ya Simba Sports Club juu ya jezi zao mpya, na ulitamani pia kuziona jezi hizo uzuri wake, lakini pia vile vile umaridadi na muonekano wake. Sasa hapa kupitia Gen X Online TV sisi tukaona si vibaya tukuletee ufahamu muonekano mpya wa jezi za klabu ya timu ya Simba Sports Club ambazo wamezizindua leo hii, na moja ya jezi ambazo zina muonekano mzuri kama wewe mwenyewe unavyoona. Wachezaji wamevaa kwa pamoja jezi zote za mazoezi, jezi za ugenini, lakini pia vile vile na jezi za nyumbani. Moja ya kitu ambacho jezi hizi zimeweza kunogesha ni katika upande wake wa tunasema upande wa kola ilivyodisainiwa, lakini pia vile vile ukiangalia upande wa sehemu hii ambayo ya mbele muonekano wake tunaona SportPesa pale imewekwa, lakini pia vile vile wachezaji zinawafiti, lakini pia vile vile hata kwa mashabiki pia zinaonyesha kuwa zina muonekano mzuri sana. Kwa nyuma imeandikwa Mo 29, ambapo inaonyesha muonekano wake kwa mbele, kwa nyuma, jezi za mazoezini, wachezaji wakiwa bichi wamependeza sana. Moja ya vitu ambavyo mashabiki natumaini watakuwa wenye kufurahika na wenye kupata hamasa juu ya jezi hizi mpya za klabu ya timu ya Simba Sports Club. Lakini pia vile vile wapo ambao waliokwenda fawe kabisa kwa kutamani kufananisha, je, jezi za Simba na jezi za Yanga kwa muonekano ni zipi ambazo zina muonekano mzuri kwa sasa? Hapa sasa sisi tunakuachia wewe komenti zako, tuma ili mradi tupate kufahamu wewe unahisi, je, jezi za timu gani zina muonekano mzuri zaidi? Je, ni za Simba au ni za Yanga? Simba jezi zao hazijabadilika sana, lakini zimeonyeshwa ubora na umaridadi, ustadi mzuri katika kubuni, na tumeona kabisa kwa mwaka huu wamejitahidi kutengeneza jezi ambazo ni nzuri zaidi, lakini pia vile vile zenye hamasa na zenye kuleta muonekano mzuri sana, na mashabiki natumai watakuwa wenye kupendezwa na hizi jezi au na hiki ambacho timu ya Simba wamefanya. Yote kwa yote basi, kuwa na sisi kwenye kuperuzi kwenye YouTube channel yetu hapa, subscribe kuwa wa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa haujakosea, utakuwa ni mwenye kufanya hivyo zaidi kwa kila story ambayo hapa tutakuwa tunakuletea, tutakuwa mwanzoni zaidi kwa kufanya uweze kujua ni yapi na ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini wewe una maoni gani juu ya jezi hizi za Simba? Lakini pia una maoni gani juu ya kuanza kwa ligi kuu, lakini juu ya kuelekea kwa ile siku ya Simba Day tarehe 19 ya mwezi huu wa 9? Yote kwa yote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV utakuwa ni miongoni mwa watu ambao sisi tunaomba comment zako, uwe miongoni mwa wadau ambao tunatamani tuwaone tena wakitoa comment juu ya kile ambacho kinaenda kutokea. Yote kwa yote, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate habari na details nyingi zaidi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Comment yako tunahitaji, unaonaje juu ya jezi hizi za timu ya Simba Sports Club? Ni wapi ambapo wamefeli au ni wapi ambapo wajafeli? Yote kwa yote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV tuta comment, tuta replay ile comment yako ambayo umetutumia, na sisi tuwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kukubaliana na mchango wako ambao TV, natumaini uko buheri wa afya kabisa, ukiwa ni miongoni mwa wadau wa mwanzoni kabisa ambaye unafuatilia channel yetu ya GenX Online TV, basi wakati wako ni huu. Sisi tunakuomba tu embu subscribe, like na kucomment ili mradi upate habari na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo na burudani pia. Natumaini kuna mengi labda umeyasikia juu ya uzinduzi wa timu ya Simba Sports Club juu ya jezi zao mpya, na ulitamani pia kuziona jezi hizo uzuri wake, lakini pia vile vile umaridadi na muonekano wake. Sasa hapa kupitia GenX Online TV sisi tukaona si vibaya tukuletee ufahamu muonekano mpya wa jezi za klabu ya timu ya Simba Sports Club ambazo wamezizindua leo hii, na moja ya jezi ambazo zina muonekano mzuri kama wewe mwenyewe unavyoona. Wachezaji wamevaa kwa pamoja jezi zote za mazoezi, jezi za ugenini, lakini pia vile vile na jezi za nyumbani. Moja ya kitu ambacho jezi hizi zimeweza kunogesha ni katika upande wake wa tunasema upande wa kola ilivyodesigniwa, lakini pia vile vile ukiangalia upande wa sehemu hii ambayo ya mbele muonekano wake tunaona SportPesa pale imewekwa, lakini pia vile vile wachezaji zinawafiti, lakini pia vile vile hata kwa mashabiki pia zinaonyesha kuwa zina muonekano mzuri sana. Kwa nyuma imeandikwa Mo 29, ambapo inaonyesha muonekano wake kwa mbele, kwa nyuma, jezi za mazoezini, wachezaji wakiwa bichi wamependeza sana. Moja ya vitu ambavyo mashabiki natumaini watakuwa wenye kufurahika na wenye kupata hamasa juu ya jezi hizi mpya za klabu ya timu ya Simba Sports Club. Lakini pia vile vile wapo ambao waliokwenda fawe kabisa kwa kutamani kufananisha, je, jezi za Simba na jezi za Yanga kwa muonekano ni zipi ambazo zina muonekano mzuri kwa sasa? Hapa sasa sisi tunakuachia wewe komenti zako, tuma ili mradi tupate kufahamu wewe unahisi je, jezi za timu gani zina muonekano mzuri zaidi? Je, ni za Simba au ni za Yanga? Simba jezi zao hazijabadilika sana, lakini zimeonyeshwa ubora na umaridadi, ustadi mzuri katika kubuni, na tumeona kabisa kwa mwaka huu wamejitahidi kutengeneza jezi ambazo ni nzuri zaidi, lakini pia vile vile zenye hamasa na zenye kuleta muonekano mzuri sana, na mashabiki natumai watakuwa wenye kupendezwa na hizi jezi au na hiki ambacho timu ya Simba wamefanya. Yote kwa yote basi, kuwa na sisi kwenye kuperuzi kwenye YouTube channel yetu hapa, subscribe kuwa wa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Utakuwa haujakosea, utakuwa ni mwenye kufanya hivyo zaidi kwa kila story ambayo hapa tutakuwa tunakuletea. Tutakuwa mwanzoni zaidi kwa kufanya uweze kujua ni yapi na ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini wewe una maoni gani juu ya jezi hizi za Simba? Lakini pia una maoni gani juu ya kuanza kwa ligi kuu, lakini juu ya kuelekea kwa ile siku ya Simba Day tarehe 19 ya mwezi huu wa 9? Yote kwa yote kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV utakuwa ni miongoni mwa watu ambao sisi tunaomba comment zako, uwe miongoni mwa wadau ambao tunatamani tuwaone tena wakitoa comment juu ya kile ambacho kinaenda kutokea. Yote kwa yote, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate habari na details nyingi zaidi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Comment yako tunahitaji, unaonaje juu ya jezi hizi za timu ya Simba Sports Club? Ni wapi ambapo wamefeli au ni wapi ambapo wajafeli? Yote kwa yote kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV tuta comment, tuta replay ile comment yako ambayo umetutumia, na sisi tuwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kukubaliana na mchango wako ambao